Karibisha tena katika sehemu ya 4 ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Yote hayo yalisababishwa na kukosa kushirikiana kwa namna moja ama nyingine na watoto wenzake. Baraka alifungiwa tu ndani bila msaada wowote kutoka kwa wazazi wake. Baraka alikuwa na wakati mgumu sana. Jinsi alivyokuwa akiendelea kukua siku hadi siku, ndivyo akili yake ilivyozidi kutanuka kiakili. Siku moja, wakati Mwasi na mumewe wakiwa hawapo, Mama Juma alikuja nyumbani kwa Mama Baraka na kubisha hodi. Tausi alitoka ndani na kumfungulia mlango. Alimkuta mgongaji ni Mama Juma. Tausi alimkaribisha na kuingia ndani. Mama Juma alikuwa na madhumuni yake ya kufika pale nyumbani. Alitaka tu kumwona Baraka. Tausi alimuonyesha chumba alichokuwepo. Bila ya kupoteza muda, akaenda chumba alichoonyeshwa. Alipiga hatua mbili mbele na akakifikia chumba hicho na kubisha hodi. Sauti kutoka ndani ikasikika, Baraka akimtaka aingie ndani. Naye Mama Juma bila kujizi akazama ndani. Alipoingia alishangaa na kuhamaki kumwona Baraka amekondeana na kudhoofika, mwili wake ukiwa na mapele makubwa kutokana na kulala muda mrefu, huku nzi wakiwa wamejazana mwilini mwake. Baraka alimsalimia Mama Juma, kisha Mama Juma akaitikia na kumwambia, Baraka, wewe hupendi kutoka nje? Napenda sana, lakini mama hataki kunitoa nje. Baraka alijibu. Kwa nini sasa hakukatazi kutoka nje? Amesema mimi ni mlemavu, siwezi kucheza na watoto wenzangu. Baraka alisema huku machozi yakianza kumtoka. Kwa hiyo mama yako ndiyo anayekufungia ndani? Mama Juma alizidi kumhoji. Ndiyo, amesema nilivyo albino, nikitoka tu nje watanichinja na kunikatakata. Baraka alimjibu kwa unyonge huku machozi yakiendelea kumtoka. Sawa, naenda. Nitakuja siku nyingine kukuona eh? Mama Juma alimwambia Baraka. Asante mama, karibu tena. Mama Juma aliaga na kwenda zake, kichwani mwake akiwa mtu mwenye mawazo lukuki. He, makubwa haya. Huu si ubaguzi, unamfungia mtoto wako ndani kwa sababu ni albino na ni mlemavu. Haiwezekani, lazima tupige vita ubaguzi huu. Naona sasa ishakuwa ulimbukeni, alijisemea moyoni Mama Juma, huku akifata njia iliyokuwa ikielekea nyumbani kwake. Hakujali hata mvua iliyokuwa ikimnyeshea wakati huo. Aliona bora kujitesa kuliko kuendelea kukaa katika chumba alichokuwa Baraka kilichokuwa kikitoa harufu mbaya. Baada ya muda, Mama Baraka alirejea kutoka sokoni. Wakati yupo mlangoni, kabla ya kuingia ndani, alisikia harufu ya kinyesi ikitokea chumbani mwa Baraka. Hakutaka kuuliza aingie, aliingia moja kwa moja katika chumba hicho na kuanza kulalamika akisema, jamani, mambo yanazidi kuharibika. Shetani anazidi kutuingilia humu ndani. Naona sasa huyu mtoto matatizo matupu. Baraka alisikia kelele za mama yake, hivyo akanywea na kujinamia chini. He, baba, mbona umefanya haja kubwa humu ndani? Kwa nini lakini? Nimebanwa mama, dada Tausi hayupo. Baraka alimjibu mama yake. Naogopa majirani mama watasikia. Wewe si ulisema nisitoke nje? Baraka alimjibu mama yake. Wewe ni mchafu sana wewe. Ninakwambia unitoe nje hutaki. Kwa nini mama? Baraka alimhoji mama yake. Hutoki popote. Unataka nini nje wakati wewe hutembei? Nataka niende kwa kina Juma nikacheze nao, Baraka alimwambia mama yake. Hebu nitokee mie. Mchezo gani huo utaweza kucheza hapo? Na wewe miguu mibovu, mama yake alisema kwa ukali. Maneno hayo yalikuwa makali kama ncha ya kisu. Yalimkatisha tamaa Baraka, yalimfanya kunyamaza kimya na kujinamia huku akiendelea kulia. Mvua ilikuwa inanyesha.
Radi zinalika na hali ya hewa ilifanya kama giza hivi, lakini hali hiyo haikumfanya na kumkera Mama Juma. Alitembea kwa mwendo wa kukazana kama vile alikuwa anafukuza kitu. Jambo alilokuwa nalo moyoni mwake lilikuwa kubwa mno, lilimuuma na kumkereketa rohoni mwake. Japokuwa kutoka nyumbani kwake anapoishi hadi kufika kwa Mama Baraka ni umbali uliochukua hatua 10 hivi, lakini Mama Juma siku hiyo aliona hafiki. Alitamani akimbie, alihisi kwa mwendo wa haraka haraka tu angechelewa kufika. Aliendelea na safari yake. Baada ya muda alifika na kubisha hodi. Hodi, hodi wenyewe. Mama Juma alibisha hodi alipofika chini ya mlango wa Mama Baraka. Karibu, Mwasi alijibu, kisha akafungua mlango na kumkaribisha ndani. Vipi jirani, naona umekasirika? Mama Juma aliuliza baada ya kumwona Mama Baraka amekunja sura yake. Mwenzangu, malezi haya yashanifika shingoni. Kwa nini unaona anavyochafua ndani? Wala usingeuliza, Bimwasi alisema. Mama Juma alifanya kama kushangaa hivi, akaweka mikono yake mdomoni kisha akaishusha na kutamka, lakini Mama Baraka, haya yote unayataka, mwache mtoto acheze na wenzake. Unamfanya kama vile mnyama. Kuwa na matatizo ya ulemavu isiyo sababu ya kumfungia ndani. Mwenzangu, mimi namhurumia sana mwanangu. Baraka ni mlemavu, nimeamua kumfungia ndani asije akapatwa na matatizo kama wenzake wanavyouawa, maana miguu yake tatizo, anasimama kwa shida, si wenzake watamnyanyasa na kumuonea tu. Mama Baraka aliongea huku akiwa amefadhaika na maneno yake. Sikiliza shoga yangu, kaa utafakari sana. Hiyo huruma imepitiliza, unazidi kumuumiza mtoto. Kwanza anaweza kucheza na wenzake, kufanya kazi ndogo ndogo kama kuchota maji, kufua nguo zake. Mchangamshe mapema kwa vile bado mtoto. Mama Juma alimwambia. Shoga, tafadhali usiniingilie. Leo kwangu, kesho kwako. Mama Baraka alisema. Kwa nini unasema hivyo shoga? Ndiyo, mtoto albino, alafu unaniambia afanye hili, afanye lile. Atafanya wakati mtoto hata kusimama vizuri hawezi. Bora uende tu, usiniongezee majonzi bure. Kweli mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini akiwa na kasoro ni mtihani, Bimwasi alisema kwa kejeli. Mama Juma alipomwona shoga yake amekwisha hamaki, akainuka ili aende zake na kuepusha ugomvi. Wakati Mama Juma anaondoka, aligeuka na kumwambia maneno ambayo ni nuru kwake, kwamba ni vizuri akayatafakari maneno aliyomwambia na kuyachukulia hatua ili mtoto wake Baraka awe huru. Baada ya Mama Juma kuondoka tu, punde si punde Bwana Ahmed alirejea akiwa ametokea kazini, huku mikono ikiwa imeshikilia kimfuko kidogo cha rambo. Akafika nyumbani kwake na kumkuta mke wake anakisafisha chumba cha Baraka. Mama Baraka alipomwona mumewe alienda kumpokea, kisha akamsalimia, na Bwana Ahmed akaanza mazungumzo na utani wa hapa na pale. He, naona leo mke wangu umeamua kupiga deki, na ndio Jumamosi, siku ya usafi wa Magufuli. Ahmed alimchokoza mkewe. Hebu nipishe mie, nionee huruma kwanza sababu ya mtoto wako, Bimwasi alimjibu. Amefanya nini tena? Au amejikojolea tena? Bwana Ahmed alihamaki. Afadhali angekuwa amejikojolea kuliko anavyofanya, kajisaidia haja kubwa kabisa ndani. He, kwani alivyokuwa anajisikia haja hakumwita dada yake Tausi ampeleke msalani? Tausi hakuwepo, nilikuwa nimemtuma kwa jirani, nami nilikuwa sokoni, hivyo akabaki peke yake ndani, ndio akaamua kufanya mambo yake hapa. Yaani nimechoka, ningekuwa na mtu wa kumpa ningelimpa tu, Bimwasi alisema. Bwana Ahmed hakuongeza neno, akaamua kukaa kwenye kiti pale sebleni na kuwasha redio yake, akaendelea kuburudika. Mpaka kufikia hapa Tuna la ziada katika sehemu ya 4 ya Chozi la Baraka. Usikose sehemu ya 5. Jina langu ni Leonard Peter. Imetungwa naye Tatu Kiondo na kuletwa kwenu na RK Simulizi. Asante.